Maji kutokea kwenye ardhi ya Tanzania bara, wote wanapatikana Dar es Salaam, wanapishana tu mitaa, mmoja mtaa wa Twiga na Jangwani, mwingine unamkuta pale mtaa wa Msimbazi, pale katikati ambapo vurugu zinafanyika, shughuli za kila siku zinafanyika taflan, zote zinafanyika, ndio unamkuta mnyama mkali.
Mm. Eh. Taflani.
Kwa hiyo ukizungumza mtoto wa mjini unasema mnyama ni mtoto wa mjini kweli kweli, yuko pale pale sokoni pale.
Mm. Yeah. Eh. Yep.
Bwana, sawa sawa, Kitalambula Yusuf, nafikiri ni nyakati nzuri sasa za kuitazama klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Naam. Okay.
Thamani kwanza ya kikosi chao kiko vipi?
Yep.
Tuanze hapo, alafu tutaendelea pia kutazama namna gani Simba na wao wanapaswa kuikabili mechi hii dhidi ya Yanga.
Yes, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu kumekuwa na mabadiliko kidogo tofauti na Young Africans. Simba wachezaji ambao wamewauza wamewapandisha thamani kuliko wachezaji ambao wamewasajili.
Yeah.
Kama tungeangalia general, kwa maana wachezaji tangia msimu ulivyoanza mpaka hivi sasa, wachezaji wao wangekuwa na thamani kubwa sana, kwa sababu Kibu Dennis Simba ameingiza pesa nzuri sana. Jean Charles Ahoua Simba ameingiza pesa nzuri sana. Hata mkopo wa kina Joshua Budo Mutale ambaye ameenda ligi ya Saudia pia wameingiza kiasi kikubwa sana. Lakini kiujumla ukiangalia thamani ya kikosi cha Simba ni kwamba tuseme kwa mujibu wa transfer market kwamba general, kwa maana Simba na Yanga, mchezaji mwenye thamani ni Rushine De Reuck ambaye thamani yake ni bilioni 2 za Kitanzania ili kumpata Rushine De Reuck. Lakini general kwa first 11 ya Wekundu wa Msimbazi Simba, goalkeeper kwa maana Mamadou Kasali thamani yake ni shilingi milioni 225.3 za Kitanzania. Lakini fullback namba 2 kwa maana Shomari Kapombe thamani yake ni shilingi milioni 225.3 za Kitanzania. Lakini fullback wa kushoto kwa maana Nickson Kibabage thamani yake ni milioni 150.2 za Kitanzania. Rushine De Reuck thamani yake ni shilingi bilioni 2 za Kitanzania. Lakini Ismail Tule thamani yake ni milioni 901.2 za Kitanzania. Lakini Yusuf Kagoma thamani yake ni shilingi milioni 253.2 za Kitanzania. Lakini mchezaji kama Gueye thamani yake ni milioni 150.2 za Kitanzania. Innocent Gaspin Loemba thamani yake ni shilingi milioni 300.4 za Kitanzania. Ndio kiasi ambacho wamekitoa kwa maana mzabuni wa jezi kwa maana Jayrutty ndio ametoa kiasi hicho cha thamani. Lakini
Kwa maana hiyo Simba wana thamani kubwa kuliko Yanga kwa mujibu wa taarifa hizi.
Hapana, Young Africans yupo juu.
Kweli?
Kwa kuangalia wale wachezaji ambao wameingia. Tukirudisha wale ambao wapo, Simba anakuwa juu kwa Young Africans.
Namaanisha kwa ujumla.
Kwa ujumla ambao wapo, ambao wapo wameondoka. Yes, Simba ana thamani kubwa kikosi chake.
Simba ana thamani kubwa kikosi chake.
Yes, kuliko Young Africans. Yes. Lakini Clatous Chota Chama thamani yake ni milioni 300.4 za Kitanzania.
Yeah.
Suleiman Mwalimu thamani yake ni milioni 150.3 za Kitanzania kwa mkopo.
Okay.
Lakini tukirudi general thamani yake inakuwa kubwa sana. Lakini mchezaji kama Anicet Oura thamani yake ni milioni 600.9 za Kitanzania.
Okay.
Hiyo ni first 11. Lakini yupo mchezaji ambaye thamani yake ni kubwa sana lakini hayupo kwenye first 11 kwa maana Neo Maema.
Nani? Okay.
Yeah.
Thamani yake ni kubwa.
Yes, lakini hayupo katika first 11. Wengi wanajiuliza kuhusiana na Jonathan Sowah, kipi ambacho anakipitia. Tunakumbuka kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji alirudishwa Dar es Salaam. Je, amesafiri na timu kwenda visiwani Zanzibar kwa ajili ya dabi ya Kariakoo? Tupo na majibu ya maswali ambayo mnajiuliza. Lakini pia tutaenda kuangalia kile ambacho kimetokea kwenye mchezo wa Dodoma Jiji, kwa maana kile ambacho alikifanya Suleiman Mwalimu. Je, kamati sheria zinasemaje? Anaweza kufungiwa? Kwa sababu muda bado upo kabla ya kuelekea kwenye huo mchezo. Je, hao wote watakosekana? Ikiwa hivyo, athari gani ambayo ataipata Wekundu wa Msimbazi Simba? Lakini nani ambaye anaweza kwenda kuanza kwenye eneo la namba 9? Hii ni Salamba Radio. Mimi naitwa Yusuf Katalambula. Tupo hapa mpaka tamati kujuzana yale mengi ya kimichezo, lakini kubwa zaidi na kuhitaji wewe hapo mtazamaji, dondosha komenti yako kupitia YouTube ya Salamba Radio, utuambie na wewe ama utujuze unahisi nini hasa ambacho kinaweza kuwakuta wekundu wa Msimbazi Simba kama itatokea wao wataenda kuwakosa hawa mastreka wao wawili. Na ikumbuke ya kwamba Kibu Dennis Prosper tayari ameshauzwa, lakini pia wanamkosa pia Steven Desse Mukwala ambaye pia tayari ameshauzwa. Lakini kabla sijaingia kwenye kile ambacho kinamuhusu kwa maana Jonathan Sowah, kuna kile ambacho amekizungumza na nukuu kile ambacho amekizungumza Jonathan Sowah. Amesema hivi: sijui kwa nini nimeambiwa natakiwa kurudi Dar es Salaam. Alinifuata meneja wa timu akaniambia ujumbe huo. Kwa kuwa ni kiongozi wangu, sikutakiwa kumhoji sana zaidi ya kutekeleza kile ambacho ameniambia. Kuhusu madai ya utovu wa nidhamu, nasikia kutoka kwenu nyinyi, lakini pia nimeona watu wanaandika tu kwenye mitandao ya kijamii. Nimesoma na nimesikitishwa na kile ambacho kinaendelea. Ila nasubiri kwanza hicho kikao cha uongozi kujua nini hasa ambacho wanataka tuzungumze. Nikimalizana na uongozi ndio nitawarudia hao ambao wameandika vitu bila kujua ukweli kutoka kwangu. Mimi sio mtu wa kukubali jina langu kuchafuliwa kirahisi. Amezungumza hivyo Jonathan Sowah kwamba yeye sio mtu ambaye anakubali jina lake lichafuliwe kirahisi. Jonathan Sowah amezungumza hivyo, lakini wewe mfuatiliaji wa Salamba Radio unaona nafasi ya kudondosha komenti yako, nawe utujuze, utuambie kile ambacho amekizungumza Jonathan Sowah, akiwaambia kwamba Watanzania wamekuwa watu ambao wanaandika tu vitu pasipo kujua nini ambacho kinaendelea kwao. Kwa hiyo taarifa ambayo tupo nayo, wengine wanasema ni mind game. Jonathan Sowah amesafiri na timu huko visiwani Zanzibar na atakuwepo kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Sasa kwa namna gani Simba anaweza akaathirika kumkosa Jonathan Sowah? Hiki ndicho kitu ambacho tupo nacho hivi sasa, ambao pia nahitaji kuona comment yako wewe mfuatiliaji, unahisi Simba kitu gani ambacho wao wanaweza kuathirika kumkosa Jonathan Sowah, kwa sababu hakuna tena striker mwingine, hakuna chaguo jingine, kwa sababu chaguo jingine ni Selemani Mwalimu ambaye pia naye tunaye story kumhusu. Kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma, Selemani Mwalimu alimpiga kiwiko mchezaji wa Dodoma, na ile ni adhabu ambayo inastahili mchezaji pengine kupewa kadi nyekundu. Kama hajapewa kadi nyekundu, basi anastahili pengine labda kufungiwa, kwa sababu hata Jonathan Sowah alifungiwa mechi 5 kwa sababu alimpiga kiwiko mchezaji wa Azam. Sasa kamati ya saa 72 bado wapo ndani ya muda, wanaweza akafanya maamuzi yoyote kabla ya kwenda katika huo mchezo. Je, adhabu inaweza ikamfikia Selemani Mwalimu? Kama ikimfikia, kwa maana Selemani Mwalimu atakosekana kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Wanamkosa Selemani Mwalimu, lakini sintofahamu ya Jonathan Sowah kama na wao pia atamkosa, kwa maana Simba wanaenda kuingia kwenye mchezo pasipokuwa na striker asilia. Sasa striker ambaye yupo ni Baraka Mwangosi. Naye Baraka Mwangosi bado hajaonyesha kwamba je, ni mchezaji ambaye anao uwezo wa kutuonyesha kitu katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Pia ni maswali ambayo watu wengi tunajiuliza, kwa maana hiki ndicho ambacho anakipitia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunasoma komenti zenu wafuatiliaji wa Salamba Radio, lakini tayari Joseph John yeye amedondosha comment kwa kusema kwamba mbona Yanga hamsemi, mnakalili tu ya Simba. Pengine labda hatujui Yanga yepi, lakini kwa upande wa Young Africans wao wanaenda kuwakosa baadhi ya wachezaji kama Clement Walid Mzize kwenye eneo lao la ushambuliaji, lakini sintofahamu ya Pacome Peodoh Zouzoua Bado inatutilia mashaka kwamba je, atakuwepo? Ingawa amesafiri lakini amekosekana kwenye michezo miwili akiwa na injury. Je, atakuwepo? Hiko ndo kitu ambacho watu wengi tunajiuliza. Lakini nipo na dabi tano za mwisho ama michezo ambayo imewahi kupigwa huko visiwani Zanzibar, tukianza na mchezo wa tarehe 13 ya mwezi wa kwanza mwaka 1975 ambapo ilikuwa ikiwakutanisha klabu ya Young Africans dhidi ya Simba, na Young Africans alipata ushindi wa magoli 2-0. Lakini mchezo uliofuata ulikuwa ni mchezo wa tarehe 27 ya mwezi wa 10 mwaka 1992, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba walipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Young Africans. Na mchezo uliofuata ilikuwa fainali ya klabu bingwa Afrika Mashariki, ilikuwa ni mwaka 1992 mwezi wa 12 tarehe 1. Mchezo uliisha kwa sare ya 1-1 na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba alipata ushindi kwa changamoto ya mikwaju ya penalty 5-2. Lakini mchezo wa mwaka 2011 mwezi wa 12 tarehe 1, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba walipata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Young Africans. Tunakumbuka Musa Hassan Mgosi ndio ambao waliweza kufanya vyema katika huo mchezo. Lakini pia mwaka 2017 tarehe 1 mwezi wa 10, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Young Africans walitoa sare. Na mchezo wa mwisho wa tarehe 13 mwaka 2021 mwezi wa kwanza, Simba dhidi ya Yanga walipata sare. Kwa hiyo unaweza ukaona rekodi inambeba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wakicheza huko visiwani Zanzibar. Maneno yalikuwa mengi sana, watu wakisema kwamba Simba hajawahi kumfunga Young Africans. Hapo ndipo ambapo tunapata mashaka wao rekodi hiyo walikuwa nayo wapi ama wameipata wapi ama imekuwa vipi? Lakini topic ambayo tunaenda nayo ni je, ikitokea kwa pamoja Selemani Mwalimu pamoja na Jonathan Sowah wanakosekana katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo utakuwa vipi na nani atahitaji kulaumiwa? Kwa maana Jonathan Sowah amemaliza adhabu yake, lakini pia sio injury. Lakini uongozi tu umeamua kumsimamisha. Je, nani wa kulaumiwa? Uongozi ama yeye mwenyewe Jonathan Sowah, kitendo ambacho amekifanya cha utovu wa nidhamu, ingawaje yeye mwenyewe anapinga kwamba hajaonyesha utovu wote wa nidhamu. Nani alaumiwe? Lakini pia unahisi Simba wanaweza kapitia changamoto gani kucheza dhidi ya Young Africans wakiwa wao wapo pungufu? Lakini si hivyo tu, pia kile ambacho anakipitia Selemani Mwalimu, kwa maana kwenye mitandao ya kijamii baadhi ya wachambuzi na watu wa soka wameandika kwamba kile ambacho amekifanya ni utovu wa nidhamu, kitu ambacho kinatakiwa kufungiwa. Kamati ya masaa 72 nao wakiamua kufanya hivyo, unadhani Mwangosi Baraka anaweza akaibeba klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Young Africans? Ndio maswala ambayo wengi tunajiuliza. Lakini je, kama hawa watakosekana katika kikosi cha Simba, nani ambaye anaweza akasimama pale juu? Kwangu mimi naona Simba anaweza akaenda na force number 9, ambapo kwenye hilo eneo Libasse Gueye anaweza akaenda kutumika kwenye eneo hilo, kwa sababu ni mchezaji ambaye versatile player, ni mchezaji ambaye ni mzuri kwenye shabaha ya kulenga goli. Ametuonyesha hivyo kwenye michezo ambayo amecheza. Ni mchezaji ambaye anapiga mashuti ya mbali, ni aina ya winga ambao ni versatile, ambao anaweza akaingia kati. Uchezaji wake hauna tofauti na Gabriel Martinelli wa Arsenal the Gunners. Wakati anasajiliwa pia alikuwa anatumika kwenye eneo la namba 9, lakini baadaye akabadilishwa akapelekwa kuwa winga wa kushoto. Kwa hiyo Libasse Gueye anaweza akaenda kusimama kwenye eneo la namba 9. Wakati huo winga ya kulia atakaa Anicet Oura, winga ya kushoto atakaa Elie Mpanzu Kibisawala, alafu kwenye eneo la namba 10 Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka, double pivot nyuma mwalimu ataingia na Yusuf Kagoma, lakini pia wakati huo Alassane Maodo Kante atacheza, Loemba atasubiri kidogo kwenye backline, kulia Shomari Kapombe, kushoto Nixon Kibabage, Rushine Didok pamoja na Yaya na Ismail Tule wanamaliza, alafu golini ni Kasari. Swali ambalo pengine labda nategemea kutoka kwenu ni kuniuliza kwa nini tumeenda na Innocent Loemba, tumeenda na Alassane Maodo Kante na si Ino Loemba. Klabu ya Simba Wamekuwa wanacheza mfumo wa mawinga wao wanatumia kwa mabeki wao, kwa maana ma fullback wanatumika kama wingback. Ndio maana mara kadhaa unamwona Shomari Kapombe kwenye final third ya wapinzani, lakini pia tunamwona Nickson Kibabage kwenye final third ya wapinzani. Hii inafanya safu yao ya ulinzi kuwa na wachezaji wachache. Kwa maana hiyo sasa, Rushine De Reuck anaenda kukaa kwenye eneo la namba 2 la Shomari Kapombe, wakati huo Shomari Kapombe ametoka, alafu Ismail Tule anaenda kusogea kwenye eneo la Nickson Kibabage, wanakuwa wakibadilishana hawa mabeki wa kati, alafu katikati yao Yusuf Kagoma ndo anashuka. Kama utamweka Ino Loemba, ni mchezaji ambaye anapenda sana kwenda kule juu, kwa maana unaweza kuona idadi yao itakuwa imepungua ya ukabaji. Ukicheza na timu ambayo ina kasi inakuwa ni changamoto kwa eneo lenu. Sasa nini ambacho kinafanyika? Ino Loemba atapumzika kwenye huu mchezo wenye intensity kubwa sana. Ndio maana tumeona hata katika michezo ya CAF Champions League pia mwalimu alikuwa anachezesha double pivot ya Yusuf Kagoma na Alassane Maodo Kante. Kwa hiyo sasa Alassane Maodo Kante na Yusuf Kagoma watadrop kushuka chini. Wakishashuka chini, safu yao ya ulinzi itakuwa ina wachezaji wanne. Wakati huo pale katikati kunakuwa wanajiriski, kwa maana hakutakuwa na mchezaji yote pale katikati. Kwa maana nyuma kutakuwa na lineup ya mabeki wanne pamoja na kipa wao Kasali, alafu wachezaji sita ambao wamebaki wote watasogea kwenye eneo la ushambuliaji. Wakati huo pembeni kutakuwa na mabeki ambao watakuwa kama ma wingback, watakuwa wanaenda kushambulia. Kwa maana wakiwa wanaenda kushambulia wanahakikisha mawili, wanapata goli ama mpira unatoka nje. Lakini kama wao watapokonywa, kwa maana atahitaji kuwa na kasi kubwa sana ya kuweza kurudi kuja kulinda. Huu ndo mfumo ambao anatumia mwalimu Steve Barker kwenye eneo la kwenye kujilinda na kushambulia, kwa maana akiwa anatafuta hiyo balance. Kwa maana hivyo ndivyo ambavyo Simba ataingia. Lakini kwa kumalizia, tuangalie thamani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba. First 11 kama ambavyo nimekutajia kikosi chao, kwa maana Kasali, Kapombe, Kasali golini, Kapombe pembeni, Kapombe kulia, Kibabage kushoto. Rushine De Reuck pamoja na Ismail Tule wanakaa katikati, lakini Yusuf Kagoma pamoja na Alassane Maodo Kante watakaa kwenye eneo la double pivot. Lakini viungo washambuliaji, kwa maana kulia atakaa Libasse Gueye, kushoto atakaa Innocent Loemba, 10 atakaa Clatous Chota Chama na 9 ni atakaa Suleiman Mwalimu. Lakini kama kutakuwa na mabadiliko, kwa maana Jonathan Sowah atasafiri naye kwenye namba 9 atakaa Jonathan Sowah. Lakini kama Jonathan Sowah hatosafiri naye na Suleiman Mwalimu ataipitia hiyo changamoto, basi mfumo utabadilika. Kulia atakaa Anicet Oura, kushoto atakaa Elie Mpanzu Kibisawala, 10 Clatous Chota Chama na 9 atakaa Libasse Gueye. Sasa thamani ya wachezaji hawa ukitazama kwa vikosi vyao ni kwamba Kasari thamani yake ni milioni 225.3 za Kitanzania, lakini Shomari Kapombe thamani yake ni milioni 225.3 za Kitanzania. Nickson Kibabage thamani yake ni milioni 150.2 za Kitanzania, lakini Rushine De Reuck thamani yake ni bilioni 2, na huyu ndo mchezaji mwenye thamani kubwa sana katika ligi ya NBC Premier League. Ismail Tule thamani yake ni milioni 901.2, lakini Yusuf Kagoma thamani yake ni milioni 225.3 za Kitanzania. Alassane Maodo Kante thamani yake ni shilingi milioni 400.4 za Kitanzania, lakini Libasse Gueye thamani yake ni milioni 142.44.2 za Kitanzania. Suleiman Mwalimu thamani yake ni milioni 150.2 za Kitanzania. Anicet Oura thamani yake ni milioni 600.9 za Kitanzania, na Loemba thamani yake ni milioni 300 za Kitanzania. Hiyo ndio thamani ya wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, na hayo ndiyo ambayo yamejiri. Tumerudi kukuambia kwamba Jonathan Sowah amewajibu wale ambao wanasema kwamba yeye ni mtovu wa nidhamu. Lakini tumalize na jumbe ambazo zimetumwa. Joseph anasema kwamba mbona mnazungumza ya Young Africans, amsemi ya Simba. Ya Simba ndo tumezungumza sasa hivi na topic ambayo ipo. Lakini Ndiaye Shimie yeye anasema kuwa Sowah atacheza, mbona kasafiri? Alafu Selemani mbona yumo tu, naye atacheza. Mengine anakuwa ni mind game. Sasa Unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini. Je, unadhani ni mind game ama kinachozungumzwa basi kipo? Mimi naishia hapo. Jina langu naitwa Yusuf Katalambula. Asante kwa wale ambao walikuwa wakitupa nguvu kwa nyakati zote, kwa maana Super Banco, pasi na kusahau Helabet, lakini Vini Nkolomboka nao wamefanya tujisikie kuwa murwa kabisa, hasa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jamvika na Salamba bado anaendelea kutoa odds. Unaona nafasi kujinyakulia odds zako pale ili kuweza kupata ushindi kupitia Helabet. Lakini Easy Part, taulo za kinadada ambazo zinafanya wawe salama zinapatikana kote madukani. Lakini Kavido House of Switch Code nao wanaendelea kutupa nguvu na kutuvalisha kuonekana smart na tunapendeza vilivyo kweli kweli. Lakini Kavido Barber Shop nao wanatupa nguvu, wanafanya uwe imara kabisa, upendeze kwa kuwa na muonekano uliokuwa mzuri sana. Lakini Bati Quality hao ni mabingwa kuzalisha na wana mabati ya mgongo mpana, mgongo mwembamba, yale mfano vigae na yale ya matilio ya chenga chenga. Wakiagiza mabati na Bati Quality, misumari na usafiri kwao ni bure kabisa. Wanao warranty zaidi ya miaka 10 ya uangalizi. Kwa nyakati zote tulikuwa tupo na Uncle Vuma, yeye ndiye ambaye alikuwa anasababisha kila kitu kuonekana kwenye hali iliyokuwa bora kweli kweli. Bye bye mpaka wakati mwingine tena. Mimi naitwa Yusuf Katalambula.